Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya. Tunaenda kuanza kipindi cha leo. Ya nawashukuru wote ambao mmeshiriki katika uandaaji wa kipindi cha leo. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ya bila kupoteza muda tutaenda moja kwa moja kwenye somo la leo. Ni mwendelezo tu wa somo la last week. Hopefully leo tutaweza kufikia nani yetu ambayo tunataka tuende mpaka mstari wa 21. Kwa hiyo leo nimeigawa katika sehemu kuu mbili somo la leo na one moment. Sehemu kuu mbili. Kwa hiyo tutasoma mstari wa sorry, tutasoma mpaka mstari wa 27. Kwa hiyo tutafanya 9 mpaka 21 alafu 22 mpaka 27. Kwa hiyo Joy, naomba nisomee 9 mpaka 21 please.
Okay, nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hawa watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, "Ondoka Petro, uchinje ule." Lakini Petro akasema, "Hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi." Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, "Vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi." 16, 16. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simon, wakasimama mbele ya mlango. Wakaita wakauliza kwamba Simon aitwaye Petro anakaa humo? Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, "Mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani?"
Amen. Asante sana. Kwa hiyo moderator, ninakukaribisha uendelee. 9 mpaka 21.
Karibuni sisters. Karibuni tuchangie. Mmejifunza nini? Ni kitu gani? Mna revelation gani kuhusu hiyo Mathayo 9 10:9 mpaka 21? Okay, karibu dada Tina and then dada Pam, alafu dada Jen Siame.
Bwana Yesu asifiwe.
Tina, Pam, Amen.
Samahani sana, mimi naanzia mwisho naanzia ambako nimeguswa kuchangia mstari wa 21 ndio nimeguswa kuchangia. Basi kwa sababu uko ndani ya hiyo mistari ambayo tunachangia, basi naomba nichangie nilichoguswa kusema. Ya kwanza, namshukuru Mungu kupata nafasi. Mambo mengi ambayo nachangia tumeyaombea. Mungu Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Kwanza napenda kusema kwamba Petro alisikia sauti ya Mungu kwanza akatii, halafu pili akatenda. Alitii sauti ya Mungu, kwa hiyo akashuka alikokuwa juu, akashuka chini. Halafu pili alitenda, kwa sababu angesikia neno la Mungu bila kutenda angekaa huko huko juu, lakini alitii na akatenda. Naongea tu kwa kifupi kwa sababu ya muda. Alafu pili, tumejifunza kwamba tujiweke katika hali ya kupatikana, availability.
Hata neno la Mungu sehemu zingine siwezi kutaja mistari. Tumeambiwa tuwe nuru, tuwe chumvi. Ndio hali ya kuwa tayari kupatikana, yani kujulikana kwa watu kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, alafu pia ni chumvi. Kama Petro asingeshuka na kujitambulisha kwa wale watu, wasingepata kumuona au kusikia walichotaka kusikia kutoka kwake. Mfano mdogo ambao naweza nikasema Mungu amewawezesha wachache wetu kuwa na mawasiliano ambayo wametii sauti. Mi naamini wametii sauti, wengine wakaanzisha YouTube accounts, na wengine wametii sauti wakaanzisha WhatsApp accounts, na huko wanashare neno la Mungu. Kwa hiyo wametii na wametenda, neno la Mungu linaenea. Na kuna mara nyingi watu wanaosikia hilo neno huwa wanarudi kwenye inbox, aidha kwa maombi au kwa maelezo zaidi. Kwa hiyo jumbe tunazotuma kwenye status zetu pia na zenyewe pia tumetii. Unajua maneno yako mengi hapa duniani, lakini Mungu wa roho anakuambia hili tuma status na litaenda na nguvu ya Mungu. Na wanaosoma kwenye status zetu ni wa aina nyingi, hata Waislamu. Mimi huwa nawaona kwenye status yangu Waislamu wanasoma neno la Mungu, na mi nilifikiri kwamba wakianza kuona mambo ya Mungu hapo watasema labda wataondoka au watanidelete, lakini kila ninachotuma ninaangalia, kwa sababu ukituma unaona kabisa wanasoma. Kwa hiyo yani Mungu kwa kweli ametenda jambo jema siku hizi za mwisho kuwezesha kuwa na mawasiliano katika teknoloji hii mpya. Naomba niishie hapo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, ubarikiwe sana kusikia, kutii na kutenda.
Amen.
Asante, ubarikiwe dada Tina. Karibu CEO.
Amen. Naweza kusema mbali sana lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Na yes, hii mstari wa 12 kuanzia 12 huu anavyoambiwa kwamba kuhusu kuona haya maono anayoona Petro. Mimi ninavyoona ni kama ni kind of like mpango wa Mungu kuvunja vile vizuizi vya mila, mapokeo, kwa sababu Petro anaonekana hapo ni amestick kichwani kwake na yale mapokeo aliyokuwa nayo. Na nimeona na ndio maana anakataa, mpaka anaambiwa mara mbili, anakuwa anakataa na anaongea na Yesu mwenyewe na anajua sasa ni Bwana, lakini anasema kwamba anaona kama yes, anasema kwamba Bwana, mimi sijaonja kamwe chochote ambacho najisi au kichafu. Lakini hapa mimi nimejifunza katika maisha yetu leo, tunafundishwa kwamba hakuna kwenye Kristu ni wote, yani neno la Mungu, mapokeo ya Mungu ni kwa wote, yani hakuna ukabila, sio kwa sababu ni kabila fulani au jamii fulani umepokea kitu fulani. Nikakumbushwa Wagalatia 3:28, hakuna Myahudi wala Mgiriki, mtumwa wala huru, mwanamme au mwanamke, kwa maana nyote mmekuwa wote katika Kristu Yesu. Na kwenye mstari wa 14, na kama nilivyosema hapo, Petro anasema hapana, sijawahi kula kitu chochote. Unaona, kama nilivyosema mwanzo kwamba anaambiwa tena mara ya pili. Kwa hapa ni funzo, kama alivyosema dada Tina, sitasema sana kwa sababu dada Tina ameongelea kuhusu utii, lakini kitu nilichojifunza mimi kwamba unaweza ukajikuta una mawazo au mapokeo ambao sisi wenyewe pia utakuta kuna mawazo au mapokeo katika dini, katika kunakuwa na sheria ambao unajua kabisa kwamba hii ni sheria, lakini sio kama unajua, lakini saa ingine Mungu anakuja anakusemesha. Tunatakiwa Mungu atupe macho ya rohoni kugundua kwamba hiki kitu ni mapokeo. Mungu anaweza akabadilisha, akabadilisha. Sio lazima tufuate zile sheria, ni tufuate neno la Mungu katika jina la Yesu Kristu. Amen. Naona nitaishia hapo. Anyway, labda kwa kumalizia tu kwamba katika tusiwe tunapata sana ile matokeo nini, nimekumbusha tu neno wakati naongea ya kutusema kwamba inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, kwa sababu saa ingine tunatii sana mapokeo ya wanadamu kuliko Mungu anavyotusemesha.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana CEO. Karibu dada Jen Siame and then tutakwenda kwa Belinda.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nitaanza na mstari ule wa 9 ambao umesema kwamba kuna nani ile Petro alipopanda darini. Darini inaweza ikawa ndo sehemu yake ya kuomba au ndo madhabahu yake. Kuna watu wengine wana utaratibu ya kusema sehemu yake yani anapotaka kuomba ni kama sehemu ya madhabahu yake tuseme. Na kingine kuna mambo hapo mawili kwenye mstari wa huo wa 9 huo huo, kuna neno kuomba na Mungu aliweka makusudi kuweka saa 6 mchana ili baadaye isionekane kwamba kuna kusita au vipi, maono yalikuwa ni ya waziwazi. Lakini kwenye kuomba sawa, hata sisi Wakristo hata sisi hapa tulipo tunaomba. Sasa hii inatuonyesha nini maana ya maombi? Maombi ni silaha kubwa sana katika maisha ya kiroho. Tunapokuwa kwenye maombi sana, ndipo tunapopata kuona mapenzi ya Mungu, tunapoona kumpendeza Mungu, kujua Mungu, kumjua Mungu zaidi, nguvu ya kiroho tunaipata huko kwenye maombi, moyo wa shukrani tunapata huko, na milango iliyofungwa kwa kutumia maombi ndio kufunguliwa, yani kupata mafunuo, yani kupata ufunuo na nguvu za kweli kweli. Hata huko nyuma sikumbuki ni mstari gani wa Matendo, tunaona pale walipoingia na nguvu zikawashukia, wakawa na ujasiri. Kwa hiyo yote ni maombi, au unaweza kusema maombi ni funguo inaenda kufungua kufuli au kwenye malango yaliyofungwa. Hiyo ni sehemu ambayo nitaenda kwenye mstari mwingine tena. Nimejaribu kuona hapa katika aliona mawingu yako wazi. Tunaona Mungu ni tunajua wote tunajua Mungu ni roho, lakini yuko kila mahali katika uumbaji wake. Anatumia taswira ya mawingu au kuigawanyia mbingu na kufunguka. Kwa hiyo ni kama mojawapo ya taswira, lakini we know God is always, yani Mungu yuko sehemu zote. Hapa tulipo Mungu yupo, lakini katika taswira tunaona hata kule Yakobo alivyokuwa aliota mbingu zikishuka malaika, vitu kama hivyo. Na kwenda katika mstari wa 12 ambao tunaona katika kuonekana kwa ono lile, yani kufananisha yani hao ni injili ambayo ilikusudiwa yani ni hapa mstari wa 10, I'm sorry, yani imeonyesha wanyama mbalimbali, lakini hapa ni Mungu anajaribu kuonyesha kwamba ni injili ambayo inabidi ikawafikie watu wa mataifa au watu wa mbalimbali. Ndio hicho nashindwa kuielezea vizuri, lakini I hope mtakuwa mmenielewa nikimaanisha kutokana na hivyo vitu vyote vilivyoongelewa. Na kuja katika mstari wa 13, nilichoona hapa naona kama Mungu anamwelekeza Petro kwa ujumbe katika ndani ya watu wa mataifa, lakini anafanya katika njia ya ubunifu. Alikuwa anaona kabisa Petro kuna ugumu kama dada Pam alivyoongea, kutokana na matamaduni asili na vitu kama na mapokeo, lakini alikuja katika njia nyingine tofauti ya kujaribu kufanya nini, kumwelekeza. Na hii katika hii mimi nataka niongee kama sisi kwamba kuna muda tunajiona sisi tumeokoka sana, kuna watu wengine tunaona wastahili kuwa karibu yetu sisi. Ukiwaza yule fulani anakunywa pombe, yule mtu fulani anafanya, lakini there's a time we need to be close to them. Ndipo pale tutapata muda ya kushare neno na wao, ndipo pale tutapopata njia ya kuwaokoa. Yaani kwamba hatutakiwi sana kujiona sisi wasafi, kwa sababu hata Petro ukimwangalia sehemu nyingi anasema hawezi kujihusisha, yani hawezi kula wanyama najisi. Kwa hata kwa sisi kuna muda mwingine tunajiona kama watu fulani wana ni wadhambi sana, lakini tukumbuke Yesu alikuja kutafuta kilichopotea na kichafu. Kwa hiyo na sisi tuwe na karibu na kitu kichafu ili tuweze kuini zile soul ambazo Mungu anazozitaka. Kama inavyosema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo watendakazi tusijihesabie haki ya kujiona sisi ni wasafi sana. Kwa hiyo huyo unajisi ndio huo usafi. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tushuke ili tuweze kuwafikia. Basi na mstari wa 14 na mpaka wa 17 mimi kwangu mimi dada Pam kashaongelea, lakini nitajaribu kuongelea kidogo mapokeo yasitukwaze, kwa sababu mapokeo ndio alikuwa anaongelea. Tunajiona tumeokoka sana, tunamjua Mungu, tunashindwa kwamba watu wale hawafai na vitu kama vile. Visituzuie makanisa yanayotoka, isituzuie kwenye asili zinazotoka kwa ajili ya kumfikisha neno la Mungu. Na mstari wa 16 kidogo mimi nimeona hapo kwamba kutokusadiki kwa mazuio tulio nayo kwa mila na vitu kama vile. Yaani naiongelea hii kwa sababu ipo inatukwaza sana.
Umeona, naweza kuna watu wengine hapa sifike tu, mimi sipendi fulani kwa hivi na hivi. Utosadiki kulimfanya Petro yani kwamba hii kitu ende mara tatu. Umeona? Kwa hata sisi kuna saa muda mwingine sauti inaweza kukuambia just now, naomba uende kila ufanye chochote, lakini usadiki, mimi naendaje ile sehemu? Mbona kule hawamjui Mungu? Mbona kule ni Waislamu? Mbona kule watanifanya hivi? Umeona? Tunakuwa ile kwamba umesikia ujumbe lakini bado usadiki kutokana na sababu ulizonazo wewe, kwa yani sababu za kimwili. Kwa hiyo Mungu atusaidie pale Mungu atakapokuwa tuambia tusiwe kama Petro kama mara tatu, lakini vile vile tunaona kwenye mstari wa 17, mimi nitaendelea huko mpaka wa 18, 19. Unaona Roho Mtakatifu alivyokuwa mwaminifu. Roho mwaminifu iko vipi? Kwamba pamoja na hiyo kutosadiki akijishauri na vitu vikaja vitu kugongana, kama tunaweza kusema coincidence, lakini it wasn't coincidence, ni Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu mwenyewe zilikuwa zinatenda kazi. Umeona, wakati akiyatafakari hayo na wageni wakafika pale yani wakaja kumuulizia pale, ilikuwa inaonyesha kabisa yale ni maono ya waziwazi. Alivyokuwa anatafakari na wale wamefika, yalikuwa amefanya nini? Maono. Kwa hiyo tuendelee kwa sababu naaminigi kwamba Roho Mtakatifu ni kitu ambacho kinatakiwa kila siku kinyanyuliwe, kwa sababu kinapokuwa hivyo kinakuwa dormant. Kwa hiyo anavyokuwa active na vitu vingi tutaviona na vitu vingi vitatendeka kwa nguvu zake yeye Roho Mtakatifu. Na hapa tumeona sehemu kubwa sana jinsi alivyofanya kazi Roho Mtakatifu hata kwenye kutii. Petro hakutii kwa wepesi zaidi pale mpaka kwenye simu mstari wa ngapi pale aliposema ni kama kuonyesha kwamba ni yeye anaongea vitu kama vile. Kwa hiyo na sisi tujiweke katika utakatifu, kutafakari neno la Mungu ili Roho Mtakatifu akawe very active, tuweze kumsikia, tuweze kutenda kazi yake na tukawe watii kuanzia kwenye mdomo. Maana mimi naongea hapa mdomo. Je, mdomo huu utatii? Mikono yangu itatii? Miguu yangu itatii? Mikono kwenda kufanya kazi ya Bwana na miguu nayo katika utayari wa kunyanyuka kutoka. Dada Tina kashaongea tayari kwenda. Are we ready? Tusiwe tu watu wa kusikia na kuacha. Barikiwe na Mungu, lakini Mungu atatupa hiyo neema na I believe ni neema tu ya Mungu itatuwezesha. Naomba nirudishe hilo.
Amen. Amen.
Amina, amina. Naona muda karibu na tutupa mkono. Haya, tuende, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote mnayochangia. Mungu akubariki sana. Sister Jane. Haya, sikumbuki ni nani aliyenyosha mkono kwanza, lakini in no particular order namkaribisha dada Belinda and then tutakwenda kwa Victoria.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifupi nina ushangaa sijui niite coordination ya Mungu kwamba baada ya kuwa ameshamtuma malaika ameongea na Kornelio, hakuacha tu ile ikabaki hivyo hivyo, akaenda kuongea na yule mwingine ambaye sasa alikuwa anatakiwa kwenda kufikisha kuhakikisha ile kusudi ambalo Mungu alikuwa anataka lifanyike, ambaye ni Petro, naye akawa amemtokea naye kumwambia, kumwandaa sort of kwa kile ambacho kinakuja mbele yake. Wengine wameshaliongelea zaidi. So naunganisha hii na sisi sasa kama watu ambao tumeamua kumfuata Kristo, kwa sababu ukiangalia kuna stories ambazo zilikuwepo zamani, unakuta kijana anataka kuoa, anamfuata msichana, anamwambia Mungu amenionyesha kwamba wewe ni mke wangu, wakati yule msichana yeye hajasikia hiyo habari ya kwamba Mungu amemwambia wewe utakuwa mume wangu. Kwa hiyo unakuta hii habari ya nani anaisikia sauti ya Mungu alafu mwingine hajaisikia, kama coordination inakuwa haipo, mtu ni rahisi sana kuingizwa kwenye uongo, mtu akisema uongo akiwa anasema kwamba ametumwa na Mungu. So it brings us back to sisi wenyewe kuweza kupata muda na kufellowship na Mungu ili sasa tuweze kuijua sauti yake, ili tusiweze kuyumbishwa na mafundisho ya ambayo sio ya kwake. Anatuambia tuzijaribu roho zote, lakini pia anatuambia kwamba kondoo wake tunasikia sauti yake. Sasa kama sauti hujawahi kuisikia before, ina maana hautaweza kuijua. So it brings us back to work kwenye kufellowship na Mungu ili tuweze kumfahamu sasa sauti yake inafananaje, ili tusiweze kuyumbishwa na mafundisho mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Amina. Hapo nakumbushwa na ile verse ambayo inasema he did not give us a spirit of fear and timidity, but he gave us a spirit of power and sound mind. Naongezea tu. Haya, karibu Bishop Victoria, alafu tutamalizia na dada Immaculata.
Mungu akubariki.
Test every spirit. Karibu Bishop. Bishop Vicky upo?
Nimekushukuru, nimesema dokta ameongelea tayari pointi yangu.
Ah, sorry nilikuwa sija kusikia, I apologize. Asante, ubarikiwe sana Bishop. Karibu Sister Immaculata.
Asante, na mimi siko mbali sana na wengine. Mi tu nilikuwa nataka kuongezea hapo kusema kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu na neno lako siku zote waga ni kweli. Alichokisema au mpango wake wa redemption ni utakuwa. Tunarudi kule kwenye Acts 1 ule mstari wa 8, tulishajifunza huko nyuma kwamba waliambiwa kwamba lakini mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Peter ndo aliokuwa amepewa ile key ya kufungua, yani kufungua haya niseme nini, matabaka ya watu tofauti tofauti, na tunajua kwamba alishatumia ile ndani yake ile siku ya Pentekoste kwa Yerusalem na Yudea, na tuliona last time kwamba alivyokwenda Samaria, ingawaje Mungu alitumia mtu mwingine, alimtumia Philip, lakini hapa tunaona kwamba anatumia nini hizo ndoto kuja kumwonyesha, kumtayarisha na what is going to come, lakini katika kufulfill ile iliyokuwa imeandikwa kule mwisho. Kwa hiyo naona tu ile yani ni vitu vinavyofanyika in a way that it's just amazing. It's just amazing. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kushare hiyo kwamba hayo yote ni katika matayarisho ya kuweza kutayarisha Peter ili aweze kukamilisha lile I mean, kukamilisha nini kazi aliyopewa. Kwa hiyo tunataka nafikiri tutanani zaidi next nani session ndio itakuwa itaeleweka zaidi, lakini kwa tunataka niongezee hiyo. Asante.
Amen. Amen.
Amina, tunaona nguvu jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi, anavyo link vitu, yani Roho Mtakatifu na Mungu sio God, sio Mungu wa confusion. Kuna mtu ambaye angependa kuchangia ambaye hajanyoosha mkono, nampa nafasi. Karibu Prof, tuendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu. Asanteni wapendwa kwa michango yenu mizuri. Kitu kikubwa nilichokiona ni maisha ya maombi. Tunaona maombi, wote tunaweza kuwa tunasema tunaomba, lakini tunatakiwa tuishi maisha ya maombi. Tumeangalia huo mstari wa 9, inasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Kwa hiyo ina maana sio pamoja na kuwa ilikuwa ni saa 6, lakini ukiangalia sasa hivi kuna mida tofauti tofauti ambayo unamuona anaenda kuomba, na hii inaonyesha kwamba alikuwa anaishi maisha ya maombi ambayo sisi wote tunatakiwa tuishi maisha kama hayo. Ndio maana neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 5, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Amen. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba Mungu huwa anapenda sana kupata our attention. When we don't give him attention, he will do anything to get our attention. Kwa hiyo tunamuona katika mstari wa 10 neno la Mungu linatuambia kwamba Petro akaumwa na njaa sana. Mungu akatumia kitu kama njaa kupata attention ya Petro, kwa sababu otherwise Mungu alikuwa anajua asingeweza kumsikia. Kwa hiyo neno la Mungu linasema akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia, na Mungu akatumia hata huko kuzimia ili aweze kumpa maono. Na hii sio mara ya kwanza, tunaona hata katika Hesabu sura ya 22 tunaona Mungu alitumia punda kwa ajili ya Balaamu ambaye alikuwa bado hamsikii Mungu. Mungu alivyokuwa akimwambia, Mungu alijua hatamsikia, kwa hiyo ikabidi Mungu amtumie punda. Punda akawa anakataa kwenda mara tatu mpaka punda akaongea. Na ndio maana neno la Mungu katika hiyo ya Wathesalonike inatuambia mstari wa 19, msimzimishe Roho, kwa sababu mara zote Roho huwa anataka kuongea na sisi. Kwa hiyo napenda kusema kwamba sio kwamba Roho anakuwa active or inactive. Roho ni yuko active all the time. It's us ambao ndo tunamzimisha. Ndio maana neno la Mungu linatuambia tusimzimishe. Tunapomzimisha sisi ndo tunasogea mbali. Kwa hiyo ni kama mimi sasa hivi ninavyoongea na wewe namna hii, kama umesimama katika chumba ambacho nipo utanisikia, Lakini mtu aliyoko downstairs hawezi akanisikia niko upstairs sasa hivi. Mtu aliyoko au mtu aliyoko nje hawezi kunisikia, lakini yule mtu anapokuja karibu na mimi, na ndivyo tunavyofanya kila tunapomzimisha, ni sisi tunasogea mbali, na ndio maana neno la Mungu linatuambia ni karibieni nami nitawakaribia. Kwa kila tunapomzimisha ni sisi tunasogea mbali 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 mbali, mwisho hatusikii, lakini sauti ya Roho Mtakatifu ni ile ile. Kingine ambacho nimekiona katika mstari wa 11 ni mbingu kufunguka. Wapendwa, amezungumzia Sister Jane na mimi nitaenda kwenye engo tofauti kidogo kuhusu mbingu kufunguka. Neno la Mungu linasema akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi. Wapendwa, mpaka tuone nchi na mbingu zinafunguka, tutabakia jinsi tulivyo. Na ndio maana saa nyingine inabidi uombe mbingu ifunguke juu yako. Kuna vitu ambavyo bila kufunguka kwa mbingu hatutaona chochote. Katika Zaburi 121 inasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo tunamuona kama alivyosema Sister Jane, vivyo hivyo na mimi nilikuwa na huo huo mfano wa Yakobo, aliona malaika wakipanda juu na chini. Bwana Yesu wakati anamuita Nathanieli kwenye Yohana sura ya 3, Nathanieli akasema, akawa na doubt kwamba ni Kristo. Kristo akamwambia na kuhakikishia ni mimi, na utaona mbingu inafunguka. Kwa hiyo na sisi ili tuone mbingu kwa leo hii mbingu yetu ni kufunguka, ni pale tunapopata mafunuo. Kwa sababu hata Petro unaona kwamba alipata mafunuo katika haya maono. Kingine ambacho nimekiona mapokeo ya wanadamu, wote mmeongea kuhusu hii. Petro amesema kwamba sitakula kamwe kilicho kichafu au kinajisi. Neno la Mungu linatuambiaje? Neno la Mungu linatuambia kwamba nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akamwambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo ya wanadamu. Nimesahau kuweka ni nani gani nimesoma, lakini kuna nani nimesoma ni Marko 7, sorry, Marko 7 mstari wa 7 mpaka wa 9. Ndio Bwana Yesu alikuwa anawaambia kwamba kuna watu wananiabudu bure, afu wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu. Unaona hata saa nyingine kuna watu yani wako yani wameconcentrate kwenye kufundisha mafundisho ya wanadamu badala ya kumfundisha Kristo mwenyewe na kupokea mapokeo ya wanadamu. Kwa maana hii tukiwa tumeweka nguvu kwenye mapokeo ya wanadamu, tunakuwa tumeikataa sheria ya Mungu na tunawafanya watu wengine wakatae kukataa kushika amri za Mungu na kushika mapokeo ya wanadamu, kwa sababu unajua mapokeo ya wanadamu always yanakuwa kama yana sound very good most of the time, ina logic behind, wakati sheria za Mungu mara zote zinakuta hazina logic. Saa ingine hujui kwa nini Mungu anakwambia ufanye au usifanye hivi. That's how it is. Lakini mambo ya wanadamu tutakwambia, hey, tumekwambia usifanye hivi kwa sababu hii na hii. Kwa hiyo mara nyingine inakuwa more appealing kufuata mapokeo kuliko kufuata sheria za Mungu ambazo Mungu sometimes doesn't give us the reason behind, au sisi kwa maonani yetu tunashindwa kujua why is God telling me to do that. Yeah, hicho ni kimojawapo. Kuna swala la vyakula, tunaona kwamba sijakula kamwe kitu chochote kilicho kichafu au najisi. Tunajua Paulo alikujaga kuandika kwenye Wakolosai akasema basi asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Alikuwa anawaandikia Wakolosai ambao saa nyingine mtu mpaka ana feel guilty kwamba ni kila hiki chakula itakuwaje, itakuwaje. Akawaambia no, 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 no. Hivyo visiwe ni vitu ambavyo vinawafanya unajifeel so guilty kwa sababu ya chakula au sikukuu fulani hujafanya kama inavyofanyika. Unaona, lakini vile vile katika Wakorintho wa kwanza akiwaandikia Wakorintho, Paulo huyu huyu akajaribu kuclarify zaidi, akasema kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Hapo alikuwa anatuzungumzia, anazungumzia chakula, lakini anazungumzia everything else. Chakula tu ni picha, inaweza kuwa mavazi. Kwa mfano, especially sisi wanawake, unaweza ukakuta mtu anakwambia hivi, mimi navaa bwana, chochote nachovaa, Mungu anaangalia moyo, Mungu aangalii mwili. It's true, Mungu anaangalia moyo, na wewe kweli umevaa hilo vazi, huna nia mbaya, lakini je, mtu anayekuangalia mwingine halimkwazi hilo vazi? Ndio Paulo anachokizungumzia. Kwa hata kama whether ni chakula au ni matendo yako, Kama unaona hili tendo linamkwaza mwingine, linamfanya mtu asiende kwa Yesu, ni afadhali usile au afadhali usinywe au usivae au usitende ili uweze kumwokoa mwingine. Hii ndio picha, umeona? Kingine kwenye swala hili ya nani ya nini, kwenye mstari wa 15 kitu napoona inasema, sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Kwa hapa mimi nimeona kwamba kuna mara nyingine sisi tunavyoona sivyo Mungu anavyoona. Kwa hiyo naweza nikakiona kitu najisi, kumbe kimetakaswa na Mungu. Naweza kukiona kitu kimetakaswa na Mungu, kumbe ni kitu najisi. Hapa ndipo ambapo mimi na wewe tunatakiwa tumuombe Mungu sana atusaidie tuone kama Mungu anavyoona. Na Isaya 6 mstari wa 20 nasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Unaona? Kwa hiyo mara nyingine hata sisi unaweza ukakuta kitu ni kiovu unakiita ni sawa, kitu sawa unasema ni uovu, giza unaita nuru, utamu unaita uchungu, uchungu unaita utamu. Lakini Mungu akaweza kutusaidia, tukamwomba Mungu akatusaidia tuone kama anavyoona, kwa sababu njia zake sio njia zetu. Mungu atusaidie kama Petro. Petro didn't know kwamba kwa kufanya vile anafanya kinyume na Mungu anavyotaka yeye afanye. He was holding on mapokeo ambayo ameyapokea, ambayo na wengine wanayafanya. And it's time now ya yeye kufanya yale ambayo Mungu anayafanya na sio mapokeo tena. Kingine ambacho nimekiona kuna huu mstari unasema mapokeo ya wanadamu. Anasema hivi, akawaambia, sorry, unaanzia hapa sauti kamili. Huyu ni Elisha katika Wafalme wa Pili sura ya 6. Kwa nini nimesema tunatakiwa tuombe? Elisha, unaona, alimuombea yule mtumishi wake kwamba apate kuona, kwa sababu alikuwa hajui kwamba kumbe wamezungukwa na jeshi kubwa. Kwa hiyo Elisha, Mungu alikuwa amempa macho ya kuona kile ambacho Mungu anakifanya katika maisha yao yeye na yule mtumishi, lakini mtumishi alikuwa haoni. Kwa hiyo Elisha akawa amemwombea aweze kuona. Ehe. Na kingine Petro nani huyu Paul vile vile aliendelea kuandika, akawa ameandika akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu, huyu ni Bwana Yesu anasema kila mtu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo yatoka ndani nayo yamtia mtu unajisi. Hii ni ile Marko 7. Bwana Yesu anaendelea kuelezea kwamba nyinyi hamna akili, yani mpaka Bwana Yesu akawaona, mbona nyinyi hamna akili, mnazidi kuconcentrate kwenye mambo ya vyakula. Chakula unakula, unaenda chooni, kinatoka. What about the things that comes out of your mouth? Hivyo ndivyo vibaya ambavyo ni uongo, mawazo mabaya ambayo mimi na wewe uoni mawazo yangu, mimi sioni mawazo yako. Uaji, wivi, nani, huwezi ukajua mtu huyu anataka kuniua mpaka atakapokifanya. Ufisadi na vitu vingi vingi, kijicho, matukano na hayo mambo. Kwa hiyo kwa ufupi, wapendwa, tuangalie sana vitu vinavyotoka, na ndio maana neno la Mungu na upendo ule mstari unaosema kwamba maneno ya moyo wangu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako, kwa sababu hapo ndipo ambapo tunamkosea Mungu, kwenye mawazo ya mioyo yetu na kwenye maneno ya vinywa vyetu. Amen. Mstari wa 16 anasema jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Umeona hapa sasa tunazungumzia mambo pamoja na kuwa ni mapokeo, lakini sheria. Ukienda katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 12, na Mungu anasema akalifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali uasi na wasio utaratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapingao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana Yesu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi. Pointi ni kwamba mapokeo na sheria ni vitu vya wenye dhambi.
Umeona, viliwekwa ili na ukiangalia sana ni kwamba wanajikwaa zaidi na zaidi, lakini neema imeachiliwa ili sisi tusiweze kushikwa na mapokeo na sheria. Sheria haituhusu. Mara tatu tumeona hivi vitu vimetokea mara tatu, na huyu tumkumbuke ni Petro. Hebu tuangalie vitu ambavyo Petro vimempata mara tatu. Kwanza, mara tatu maana yake three maana yake ni utimilifu. Ndio maana tunaye Baba, Mwana na Roho ni watatu. Lakini tunamuona Petro, matukio muhimu ambayo yalimpata Petro. Petro alimkana Yesu mara tatu. Bwana Yesu wakati anamuuliza Petro katika Yohana 21 kwamba Yesu je, Petro unanipenda? Alimuuliza mara tatu, na leo tena naona hii nani inatokea mara tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni kumpa attention, na kwa Wayahudi namba tatu, kitu chochote kikimfanyikia mtu mara tatu anakuwa very worried, na tutamuona Petro. Unaona mstari wa 17, hata Petro alipokuwa akiona shaka, wao akaona shaka sasa 3 times. What is God trying to say? This is godly thing. Na najua hata Waingereza huwa wanakuwaga na msemo wao wa kwamba ukinifanyia kitu mara moja yes, but 3 times no, is 3 times too many. Kwa hiyo 3 huwa siku zote inakufanya ushtuke. Hata wewe mtu akikunani unasema hey, hii kitu kimenitokea mara tatu, inakupa attention. Neno la Mungu inatuambia kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu mara ya kwanza na ya pili bado Petro alikuwa anategemea akili zake, mpaka ilipofika mara ya tatu akaona this is too godly. Na sisi hivyo hivyo hatutakiwi mpaka tusubiri ifike mara ya tatu ndo tuende tukafanye kitu. Mungu atusaidie katika utii wetu. Mungu anatumia picha mara zote katika kuzungumza na wanadamu. Mara nyingi, yani asilimia kubwa ya jinsi Mungu anavyoongea na sisi, anaongea na sisi kwenye picha. Na ndio maana saa nyingine unaweza ukakaa ukashangaa tu ukaangalia mti, kama umepay attention, God can start teaching you about the tree na ukashangaa. Sema mara nyingi because we don't pay attention kwenye picha ambazo Mungu anatuonyesha, unakuta tunayapita manani mengi sana, tunapita mafundisho mengi sana, lakini Mungu anatumia picha. Tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia katika Mithali 25 ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Kwa Mungu anavyotumia picha, wewe ndio maana unamuona Petro akapata shaka. Lazima upate attention, alafu sio tu alipata shaka, akasema, akawaza maana yake ni nini. Kwa Mungu anavyotumia picha, anataka wewe uchukue muda kuanza kuwaza what does it mean. Na ndio maana tunaweza tukawa hata kwenye ndoto, mara nyingi ndoto zetu haziwi direct, labda yawe maono, lakini ndoto unaweza ukamuona mtu fulani, inabidi ukiamka, sio unakurupuka tu, inabidi ukae ujiulize, kwa nini nimeota nimepoteza simu? Kwa nini nimeota nimefanya hivi? Kwa nini nimemuona mbwa? Mbwa ana maana gani? Kwa nini nimeona nang'atwa na nyoka? Nyoka ana maana gani? Kwa nini hivi? Usipofanya hivyo, you be like a blind person, you will never know, kwa sababu hujatumia muda wa kutafakari. Na ndio huo mstari wa 19 neno la Mungu linatuambia, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Umeona umuhimu wa kufikiri. Hata neno la Mungu tunapojifunza kama leo, kama wewe una tabia tu ya kulisikiliza neno la Mungu, ukitoka hapo umeliacha hapo hapo, haufikiri, hautafakari, yani utakuwa una gain very little. Lakini ukiwa umeshajifunza neno la Mungu, ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Joshua ya kwamba neno hili lisiondoke moyoni mwako, ukae ulisome na ulitafakari, ndipo utapofanikiwa. Yaani kufanikiwa kwako sio kwenye kujifunza, unafanikiwa unapotafakari. Kwa hiyo hata Petro wakati anatafakari, ndipo neno la Mungu linasema Roho akamwambia. Kwa Roho huwa anatusemesha tunapotafakari, baki tunaonyesha interest. Ni kama mimi kwa mfano nikiwa naongea na mtu, naanza topic afu namsikia mtu kageuka hivi, mara kafanya hivi, mara akusikilizi. Unajua nini? It's not interested. Maybe the topic doesn't like that topic. Kwa hiyo nitabadilisha topic au nitaacha kuongea na huyo mtu, nitaendelea na mambo yangu mengine. Why should I waste my time? Na ndivyo hivyo inavyotukuta watu wengi kwamba God is telling us something, we don't take time to ponder what God is telling us. Ile issue inapita and then tunakuja kupata consequence, tunashangaa kumbe Mungu alishatuonya siku nyingi, laiti kama tunge stop na kuwa nani na Mungu atusaidie, kwa sababu sasa hivi tuko katika dunia ambayo tuko so busy, to stop and think inahitaji neema ya Mungu. Ndio maana huu mstari tena nimeweka Zaburi 19, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako. Umeona ni mawazo. Kwa hiyo tuwe tunakaa hayo mawazo tunawaza nini? E Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu.
Kitu kingine, mstari wa 19 anasema Petro alikuwa akiyafikiria yale maono, Roho akamwambia wako watu watatu wanakutafuta. Umeona, neno la Mungu linatuambia katika Amosi 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hii ni ahadi ya Mungu, inasema hakika, sio kwamba labda. Hakika Mungu hafanyi neno bila kututaarifu, lakini anavyotufunulia tunamsikia. Namshukuru Mungu, dada Kanana umetuongoza katika maombi ya kuomba kumsikia Mungu. I think kama tungekuwa tunaomba kila siku kumsikia Mungu tungefika mbali sana, kwa sababu utatii vipi kama hujasikia? You have to hear. You have to hear nani sauti ya Mungu. You have to learn how to hear the nani sauti ya Mungu. You have to make time kusikia sauti ya Mungu. Na nadhani hapo penye time ndio penye shida kwetu wengi sana. Hatuna muda wa kusema Mungu, ninakupa dakika 20, nusu saa, 1 hour, nitakaa nikusikilize tu leo, sina cha kuomba, nitanyamaza kimya nikusikilize, au nitasoma neno wakati nasoma, naomba ongee na mimi. Hatuna huo muda, lakini yote yawezekana kwake Yesu anayetutia nguvu. Amen. Kingine ni Roho, mstari wa 19, na Petro alikuwa akiyafikiria, Roho akamwambia, tunaambiwa katika Yohana 14, huyo Roho msaidizi, huyo mtakatifu ambaye Baba anampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tunamhitaji Roho, wapendwa. Hii safari sio safari ya kimwili, tunaenda kwa imani, hatujui tunakokwenda. Tunamhitaji Roho kutuelekeza yanayotupasa kwenda. Kingine nimeona mstari wa 20 anasema, basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Umeona, Mungu huwa anatuma watu katika maisha yetu, na mara nyingine unakuta kuna mtu anasema, mi sijali bwana, kwani atanisaidia nini yule? I say, unajua unaweza ukawa unawaondoa watu ambao Mungu amewaleta katika maisha yako, na wewe unawatreat anyhow. Ni kukosa hekima na kukosa maarifa ya Mungu. Mungu atusaidie. Watu, kila mtu Mungu aliyemweka katika maisha yako ana kusudi, whether ni baya au zuri. Linaweza kuwa baya, lakini lile linakufanya umsogelee Mungu. Unachotakiwa kufanya, Mungu akupe hekima ya kujua ni nani wa kumweka karibu, ni nani wa kuwa naye, una deal naye kama Mungu anavyotaka udeal naye. Waibrania 15 anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wapendwa, mimi nina uhakika kabisa, mimi nina incidents, few incidents ambazo I 100% nasubiri kwenda mbinguni nikaambiwe kwamba that was an angel. But tuna angels saa nyingine we deal with them, na saa nyingine tunawafukuza bila sisi kujua. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaenda mstari wa 22 na 20 mpaka wa 27, ni mistari mitano, sio mirefu. Sister Joy, naomba nisaidie kuendelea kusoma mistari mitano tu hii.
Mstari wa 22 unasema, wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengine wamekusanyika.
Amen. Amen. Moderator, unaweza ukaendelea.
Jamani, karibuni, karibuni kuchangia, karibuni kuchangia. Tunaposubiri mnyooshe mikono, kitu ambacho mimi nimekiona ni hapo alipokwenda kumsujudia, lakini akamwambia anyanyuke kwamba yeye ni mwanadamu. Mungu atusaidie kwamba katika kile kitu Mungu anachotupatia katika nafasi, kwa sababu ungetegemea kwamba huyu amebarikiwa yani kwa hiyo nafasi aliyokuwa nayo na the power aliyokuwa nayo na kwenda katika hiyo virtue kwamba ameenda katika hiyo nyumba, angependa kujionyesha mimi am the servant of God, Lakini yeye alimwambia Bwana, nyanyuka, mimi ni mwanadamu. Mungu atusaidie kuwa humble katika vile vitu anavyotupatia, kwa sababu sio kwa ajili ya utukufu wetu sisi, lakini kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa hivyo whatever God blesses us with, tuwe more humble na tusiwe more pride, kwa sababu Mungu anasema ana hate the pride but ana lift the humble. Karibuni jamani, naangalia mikono hapa Prof. Okay, karibu Belinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaangalia hapa wakati kwenye mstari wa 22 wakasema Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi. Wakaendelea kuelezea waliokuwa wameambiwa. Sasa najiuliza kwamba hivi mtu akiulizwa kuhusu mimi kwa mfano, mtu akikutana naye akasema hivi, what do you have to say about Belinda? Sijui watu wanasema nini kuhusu mimi. Huyu alikuwa na hizi characters, ingawaje alikuwa hajamjua Kristo, lakini alikuwa anafanya mambo ambayo watu walikuwa wanaona wana appreciate. Kuna mtu alishare, nafikiri mchangiaji wa kwanza tu, we have been called kuwa nuru, kuwa chumvi, ili hayo matendo watu wayaone, wamtukuze Mungu. Basi Mungu atusaidie ili matendo yetu yaweze kumletea yeye utukufu.
Amen. Watu wanasema nini kuhusu maisha yetu? Wanapotuona sisi wanamuona nani? Okay, naomba nimkaribishe dada Victoria kwa sababu hakupata nafasi, point yake ilikuwa imesemwa, and then tutaenda kwa dada Jane Siame.
Asante moderator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni pointi yangu ni ndogo tu, nataka kuchangia hapo. Wakati Petro anaenda kufanya huduma yake kwenye nyumba ya Kornelio, aliwabeba mashahidi, aliwabeba watu walioenda nao kutoka kwenda kwa Kornelio. Sasa nimeona umuhimu wa mashahidi kwa sababu ukiangalia stori itakavyoendelea baadaye atakuja kuhukumiwa, yani atakuja kuambiwa kwa nini ulienda. Sasa na imagine asingekuwa na watu wa upande wake, Wayahudi wenzake, Wakristo Wayahudi wenzake, kwenda nao kule ili waone, wathibitishe kitu ambacho Mungu amewatendea wale, nafikiri ingekuwa changamoto. Lakini hapa nimejifunza umuhimu wa mashahidi kwa sababu Mathayo 18:16 inatuambia kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Nimeona umuhimu wa mashahidi. Amina.
Amen.
Amen. Amen. Pia kuna nguvu katika umoja. Amen. Karibu dada Jane.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kwenye mstari, kuna mingine imesemwa sema, lakini nitaenda kwa kidogo. Kuna mstari wa 22 ambao yani nataka niongelee tu kwamba Kornelio alivyoambiwa na malaika na kuonywa kama hapo navyosema, lakini hapa tunaona amekamilisha. Kuna neno kukamilisha. Hata sisi tuna kazi tumepewa, lakini ndio maana tunaombaga kwamba mwisho wetu tutakamilisha. Ni kama anavyosema Yesu aliishi miaka 30, lakini ile miaka 3 alikamilisha lile kusudi la Mungu. Mimi na wewe Mungu atatusaidia kukamilisha lile kusudi, kwa sababu kila mtu amepewa kipawa chake na kila mtu kapewa kusudi lake, lakini mpaka siku tunakufa tutakuwa tumekamilisha. Mimi ndo nilichokiona hapo kwenye kukamilisha. Kwa hiyo is a question about sisi wenyewe tujiendelee kujiuliza kwamba Mungu aweze au tumuombe Mungu atusaidie kwa neema yake kwamba chochote alichotutuma au kipawa alichotutuma au kazi aliyotutuma tuikamilishe. Lakini tukiruka hapa, tumeruka pale, tumeruka pale, siku ya mwisho tutaulizwa kwenye hesabu zake. Ninakuja katika mstari wa 23. Hapa naposema aliwakaribisha hiyo nini, au tunaona hata kwa Ibrahim pale alivyokaribisha wale wageni pamoja na utii, lakini tunaona je, ile sifa ya kukaribisha wageni. Kwa hiyo nataka siongelee sana kwa Petro, na sisi wenyewe kuna wageni wengine tukawachukulia tu kawaida, Kwa sababu tunapoambia tuende kiroho, kuna wageni wengine tutakuwa tunawakaribisha ni malaika. Nikisema malaika, Mungu huwatumia watu, ni wageni. Mtu amekuja kutembelea, ukarimu na jinsi utavyomkaribisha, kuna kitu atakuwa amekibeba ambacho wewe kitakusaidia, wewe kiwe cha kiroho au cha kimwili, kwa sababu Mungu hutumia watu. Amen. Kwa hiyo tusiwe sana kwenye kubagua, kwenye kuwakaribisha wageni kwamba huyu akija itakuwa hivi, huyu akija anapokuwa vile.
Amen.
Kuna umuhimu kwenye kiroho, kuna uzuri wake sana. Ninakuja katika mstari wa 24. Tunaona ile kwamba nani Kornelio aliwangojea na amewakusanya jamaa na rafiki zake. Swali langu mimi na wewe hapa, tuko kila siku tunajifunza neno la Mungu. Na Mungu amesema alituma neno ile tuponye, utuponye, yani kwamba ile neno tunajua ni taa yetu. Je, tunapataga muda wa kushare na marafiki zetu na majamaa zetu? It's not necessary mpaka tuweke sijui mahema au tuweke kama special need. No, popote pale we are going to visit our family, whether kijijini hapo mjini, kuna sherehe tumekusanyika. Do we have even if 5 minutes? I know sometimes it's hard, lakini tunapojua Mungu tumia Roho Mtakatifu, unapotoa pale kuna ule uwepo wa Mungu wenyewe ndio unatenda kazi. Kwa sababu mimi, I'll give example myself. Mimi napokuwa namwombaga Mungu, namwambia mimi ni chombo tu, unanituma. Kwa hiyo ni wewe kuingilia kati kwenye kazi zako wewe. Umeona? Kwa hiyo tusichoke, tusione aibu au tusione kwamba kuna shida popote kwenye mkusanyiko ambao unatupasa au tumeenda kutembea, vyovyote itakavyokuwa. Let's share the word of God. Let's do even any, toa ushuhuda, sema chochote. Umeona eh? Na tusione aibu. Umeona eh? Kwa yani unaweza kukuta saa nyingine unaongea na mtu hata kazini, unamwambia mimi my God is big, well, I'm not worrying about anything. Umemhubiri. Alafu ninakuja katika mstari wa 20 na ngapi? Wa 25 na mpaka wa 26. Mimi nataka niongelee tu katika, tuna shida moja kubwa sana sisi wanadamu ambao ni chukizo sana mbele za Mungu. Tunapokuwa tunainuliwa na Mungu au tunapopata neema ya kitu fulani, tunakuwaga kitu sana kiburi cha uzima. Na hichi kiburi cha uzima ndicho waga kinatushusha. Mpaka leo kuna watumishi wengine ukiwasikia, yani unaweza kusikiza tu mafundisho yake, muda mwingine unazima TV. Unakuta anaanza kuhubiri kiburi cha uzima kimesimama. Kwa Mungu atusaidie kwenye hili. Weza tumefanikiwa kwenye sehemu za kazi, weza tumefanikiwa kwenye sehemu za huduma, weza tumefanikiwa kwenye sehemu ya familia. Tushuke kiburi cha uzima, kwa sababu Mungu huwanyanyua wanyonge. Unaoshangaa Mungu amekunyanyua, lakini baadaye umeporomoka chini, lakini ni chukizo mbele za Mungu. Mungu ana kusudi lake. Kwa nini amekuinua? Kwa nini amekupa hiyo neema? Ndio pointi yangu sana kubwa. Basi mi naomba niishie hapo, ili niwachie nani watu wengine.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Jane. Tusijiinue, tumwache Yesu ainuliwe, because we have nothing except kile ambacho Bwana ametupatia, na misifa yote tuliyokuwa nayo na hicho chochote ambacho kinatupa status, privilege na kila kitu ni Bwana akatupa. Kwa hivyo sisi maisha yetu ni kureflect all the glory to him because he's the doer of everything. Haya, namkaribisha mtu ambaye angependa kuchangia.
Samahani kidogo, samahani kidogo, kuna kitu, samahani kidogo, kuna kitu nikimalizia tu kidogo hapo. Yaani nilikuwa nachotaka kumaanisha kwa ujumla, yani inatuhusu sisi wote hapa tunapomsikiliza hili, tunaposikiliza neno la Mungu. Tusisahau hapo tunapomsoma Petro au mpaka tunapokuja kwenye mstari huo mpaka hapa tulipoishia kwamba kuna kusudi. Unajua Mungu anatupaga kusudi. Tuna kusudi letu sisi wenyewe wanadamu na kusudi la Mungu. Sasa tunapobeba Mungu anapokuwa na kusudi lake na kusudi letu sisi ni vitu viwili vingine vyote ambavyo haviendani. Na kuna muda mwingine kabisa unaona hichi kitu sikipendi, lakini kama kusudi la Mungu lazima lifanyike, whether kwenye mazingira magumu, whether kwenye watu unawapenda, au whether si kuna kitu gani, lakini kama kuna kusudi la Mungu lolote umepewa, lazima utalifanyia kazi. Na kusudi hili sio lazima tubebe injili tukahubiri. Hata kama ukiwa mwalimu, kuna kusudi kule umepewa ukalifanye. Umeona kuna mazingira mengine hutoyapenda, lakini kwa ajili ya kusudi lake lile lazima ukafanya nini? Ukasimame nalo. Na jamani, najaribu kuongea hii ndio sitorudi tena hapa, maana na muda umeenda. Na tunapoongea katika najisi, tusisahau kwenye madangulo kuna watu wake ambao Mungu amebeba kusudi, wanapigika kule. Kwenye magereza wapo watu wanapigika kule, wamebeba kusudi la Mungu. Umeona hata Rahabu, mimi wewe katika damu na nyama tungemwona huyu ni najisi, kahaba, anaingiaje sehemu hii? Yesu anazaliwaje katika ukoo, yani katika tumbo, yani katika yani mpito wake yeye au kwenye tumbo lake yeye? Umeona? Kwa hiyo itushushe katika vitu vyote, tunaangalia vitu katika ulimwengu wa kiroho, tuwe rohoni sana, tukumbuke tu ni neema ambayo inatuokoa, sio mwili wala sio nini.
Amen.
Amen.
Sisi tumepewa amri ya kuhubiri Injili. Yesu ndio anayeokoa. Kwa hivyo tusijaji watu. Nakumbuka CEO alikuwa anasema kila mtu unayemuona ni client. CEO ulisema kila mtu unayemuona ni client, eh?
Ni mavuno.
Ni mavuno, yes. Kwa hivyo ukiwaangalia kama mavuno, ukiwaangalia kama ni wewe ambao hukuwa Mungu kakuokoa, hukuwa maisha yako hata ukutegemea, utawapenda na utawahubiria Injili bila kuogopa vitu vingine.
Wana harvest.
Amen. Karibu, naona hakuna mtu mwingine ambaye angependa kuongea, na kukaribisha Prof umalizie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hiyo wanasema nini kuhusu sisi? Nimependa Sister Belinda ameshaizungumzia. Ni kweli hata Bwana Yesu alikuwa aliuliza hili swali, watu wanena nini kuhusu mimi? Kwa hiyo tusiwe tunadharau, bwana mimi sijali watu wanasema nini, shauri zao. Sio kweli. Kama Bwana Yesu alijali watu wanasema nini, na sisi tunatakiwa tujali watu wanasema nini, kwa sababu sisi ndio nuru. Tumeshaitwa nuru, tumeitwa nini mtakatifu. Kwa hiyo all those things needs ndio ya majina ambayo watu wanatakiwa watuona wanatuita. Sifa njema, umeona sifa njema. Mstari wa 22 wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Uyahudi. Umeona hapo nilipofanyia red. Neno la Mungu linatuambia katika Waebrania, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Ukisoma katika English inasema obtained good report. Wapendwa, we need to have good report from people. Kuna mara nyingine huwa anasemaga unajua hivi inawezekana kweli mtu kasimama mbele za Mungu pakawa na mtu kwa anasema hata yule Mungu haitakiwi, yaani Mungu hawezi akakupitisha mahali alafu pakawepo mwanadamu amekaa upande ule wa moto anamwambia Mungu umempendelea yule, yule alifanya hivi na hivi. No, lazima pawe na kitu ambacho kinatutofautisha, tunaonekana sisi ni nuru na tunaonekana sisi ni chumvi ya ulimwengu. Amen. Kwa hiyo our character matters. This is a character. Sifa njema ni character ya mtu. Unaona, sio mtu aseme yule yule mlokole lakini muongo yule, yani yule jamaa usimwamini, au yule jamaa hivi na hivi. No, those are not good reports. We need to have good reports. Alafu kuna kingine ambacho nimekiona, utii na umoja. Na Mungu likasema akawakaribisha wawe wageni wake hata siku ya pili. Kwa hiyo hapa tunaona hili ni nani, ni ukufadhili. Sister Jane ameongelea kwamba tunaweza kukaribisha malaika bila kujua. We don't know. Alafu kuna kingine mstari wa 24, siku ya pili yake wakaingia Kaisaria na Kornelio akiwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Umeona kama Jane alivyozungumzia ya kwamba sisi, je, tunao watu wengi ambao tunawaleta kwa Yesu au tunawaacha? Sisi tukiambiwa kuna mambo ya kanisa ndio hata kwenda kanisani utaki hata watu wajue kwamba unaendaga kanisani, utaki hata watu wajue uko VBV, utaki hata watu wajue wewe unafanya hivi na hivi. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi. Mavuno wapendwa ni wengi. Kornelio alikuwa na alipeleka mavuno yote yaliyokuwa karibu yake. Kila alipoangalia aliona tu haya mavuno. Haya mavuno ya jamaa na ndugu na rafiki na yapeleka huko kwa Yesu. Umeona? Na Bwana Yesu hapa anatuhakikishia mstari wa 36 kwamba yeye anayevuna atapokea mshahara. Upo mshahara wapendwa, tena ni wa uzima wa milele, sio hii mishahara ya kwenda siku mbili umepewa, siku mbili hela ishaisha, unasubiri tena hela nyingine. Umeona? Kwa hiyo tujitahidi wapendwa, hivyo hivyo kuhubiri, kupanda. Saa nyingine sio lazima uvune, unaweza kuwa unapanda kama alivyosema Sister Jane, unaongea tu one thing, ujui lile neno linaenda kupandwa. Mimi mtu ambaye hamwezi mkaamini, mtu aliyepanda neno kwangu alinipa kiliflet tu, mimi nikakiweka kwenye begi. Siku niliyokuwa nahitaji nimeenda kukitoa kwenye leaflet, lakini the day alionipa sikukisoma. Nimekuja kukisoma more than 4 or 5 months after nimekuja kukisoma. Kwa hiyo na sisi tufanye hivyo hivyo.
Mstari wa 24 unasema na Kornelio alikuwa akiwangojea hali amekusanya ndugu. Hii nayo ikanikumbusha mama Msamaria wakati alipokaa pale kisimani baada ya kumsikia Yesu akaenda, na neno la Mungu linasema akaenda akawaambia wale watu aliyoshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Siku zote unajua ukiusoma huu mstari unasema what kind of nani ushuhuda huu? Ameenda tu kuwashuhudia, kuambia jamani, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Na watu wote wakatoka. Walivyoenda wenyewe walipomsikia Yesu wakasemaje? Wakasema ni kweli Bwana, ni Bwana, wakamwamini Yesu. Kwa hata sisi it's not our job kumwokoa mtu yoyote, sisi ni kwa bring the attention to Christ. Ye, nani Roho Mtakatifu ndio ambaye anaifanya hiyo kazi ya kuwakomboa. Kwa hiyo katika capacity yoyote ulionayo, unayo nafasi. Hamna mtu ambaye anasema mimi sina nafasi, sijui nina aibu. Ukiwa una aibu unatakiwa uwe delivered kutoka kwenye aibu. Aibu sio roho ya Mungu. Neno la Mungu linatuambia tukupewa nani roho ya uhofu, tumepewa roho ya ujasiri, ya upendo. Umpende yule ambaye unamuona hajamjua Yesu kwanza. Ukimpenda utamwambia. Huwezi ukamwona mtu, kwa mfano tuko katika njia panda, unaona huko kuna shimo na huku wewe unajua nikienda hivi siendi shimo, utamwacha yule anayetumbukia kwenye shimo kama unampenda? Unless umpendi, unasema liache bwana liingie huko. Ndio sisi tunavyofanya tusipowashuhudia watu, tusipofanya kazi ya Mungu. Kingine tunachokiona hapa ni nani inanisumbua nashindwa kuona vitu nilivyoviweka. Kusujudia. Amezungumzia nani wa kwanza kuzungumzia kusujudia. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka mlaki akamwangukia miguuni akamsujudia, lakini Petro akamuinua akasema simama. Mimi kusema kweli, mimi msimamo wangu siku zote, wanaonijua wanajua, mimi msimamo wangu siku zote nasema ukimwona mtu anamsujudia mtu, mimi namlaumu anaisujudiwa, simlaumu anaisujudia, kwa sababu you can always say stop, usinisujudie. Why are you not stopping? Na neno la Mungu linatuambia usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, napatiliza wana maovu yao baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanikiao. Kwa hiyo tunapomsujudia mtu tunaonekana kama tumemsujudia Mungu, tumemchukia Mungu, na Mungu anapatiliza. Ndio maana kuna vitu vingine tunapata shida, hatujui zimetokea wapi. Kuna kusujudi, watu babu zetu wamesujudia miungu mingine, hapo Mungu atusaidia turehemu. Basi na sisi tusiendelee kufanya hayo makosa, kusujudia wanadamu. Tumeona hiki kitu kimefanyika sana hata katika Wakolosai 2, Petro anaandika anasema, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Alikuwa na wanani, unaona, tunaondoa thawabu yetu tunaposujudia watu. Na hii hata Yohana, tukisoma kitabu cha Ufunuo tunakuta Yohana alisujudiaga malaika, na huyo ni malaika, naye malaika alimwambia inuka, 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 mimi ni mtumishi wako. Kwa Mungu atusaidie sana. Najua kuna certain cultures zinawafanya watu washindwe kutofautisha, but unapokuja kwa Kristo, culture, yani Christianity haiheshimu culture. You need to leave your culture out there. Umeona, Christianity tunafuata what God is saying. Tumeangalia tena hapo, anasema na katika kusema naye akaingia ndani akaona watu wengi wamekusanyika. Jamani, ni ukweli jamani, watu wanamuhitaji Yesu. Unajua sisi tulioko ndani saa nyingine hatuoni watu walioko nje jinsi wanavyomhitaji Yesu. Umeona, Bwana Yesu mwenyewe katika Mathayo 9 anasema, na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Huyu ni Yesu mwenyewe, anahurumia anapoona watu wanahangaika, wanamhitaji Yesu. Sasa sisi kwa nini hatuwahurumia hawa watu? Na hiyo neno ndio nawaachieni wapendwa. Mungu atusaidie, atupe mioyo ya huruma kwa wenzetu, na Mungu atusaidie kila mmoja wetu anapoondoka hapa leo, Mungu ampe strategy. Unajua Mungu huwa ana strategy. Umwombe Mungu akupe strategy ni jinsi gani wewe binafsi unawezaje kuwafikia watu wengine. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Ubarikiwe sana dada Rebeka, profesa wetu. Kwa kweli wewe ni mwalimu. Kwa huo muda ulioanza na umemaliza kwa dakika 9. You are amazing. Mungu akubariki sana.
Well, I heard.